Tusomee hiyo Yohana 15 12 mpaka 13.
Read for us John 15.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Endelea.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu, mkitenda niwaamuruyo.
Basi.
This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if ye do whatsoever I command you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru.
You are now my friends when you do as I command you.
Mmekuwa rafiki zangu.
You are now my friends.
Kuonyesha Lazaro aliitwa rafiki na Bwana Yesu.
Meaning Lazarus, he was a friend of the Lord Jesus.
Wakati yuko hai, kifo hakijakuja, alikuwa akitenda mapenzi ya Bwana Yesu.
When he was still alive, he was doing the will of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliitwa rafiki kwa nini?
Why was he called a friend?
Maana alikuwa akifanya, akiamrika kutenda
Because he was doing, commanded ball to do it, what God or Jesus wants.
Yesu atakaye. Kuheshimu wazazi, kupenda ndugu, kuwa na amani na watu wote.
To honor the parents, loving brethren, to have and follow peace with all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kifo kilipokuja, hata Yesu hakuwa na haraka kwenda huko.
When death came, Jesus wasn't even in a hurry to go there.
Ameitwa siku mbili akakaa bila kwenda.
He had been called, and he stayed for 2 days without going.
Maana kifo ni nini kwake?
Because what is death to him?
Yeye ni ufufuo.
He is the resurrection.
Siku ya pili ndio akaenda huko.
He went on the second day
Akakuta watu wamejaa.
and found people were so many.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wamejaa kuomboleza na pamoja na Martha na Mariamu,
There were so many people mourning together with Martha and Mary and consoling them
kuwafariji, maana wameondokewa na ndugu yao.
because their brother had passed on.
Yaonekana alikuwa ndugu yao wa peke yao.
And it seems like he was their only brother.
Hatusomi kuna ndugu yake Lazaro alikimbilia Bwana Yesu.
We don't see that there is a brother to Lazarus who ran to Jesus.
Ni Mariamu na Maritha ndio waliomkwenda kwa Bwana Yesu.
It's Martha and Mary who went to Jesus.
Au kama kulikuwa na ndugu zake basi walikuwa hawajaamini hao.
If they were his brothers, then they didn't believe.
Haleluya.
Hallelujah.
So step ya kwanza chukua hili.
So the first step, take that.
Usingoje tabu zimekuja
Don't wait for troubles to come.
ndio watafuta Mungu.
Then you are seeking God.
Kijana, msichana, popote pale ulipo duniani,
Brother, sister, wherever you are in the world,
jifunze kuwa rafiki wa Bwana Yesu kwa kutenda mapenzi yake
learn to be a friend of the Lord Jesus by doing his will.
unayoyafundishwa kanisani, unavyoonywa na wazazi wako.
Whatever you're being taught in church, how you're being warned by your parents,
Baba na mama ndio msingi wa kwanza wa maisha ya mwanadamu.
your father and mother are the foundation of your life, so that you are blessed wherever you are in the world.
Uone heri duniani kokote uendako. Biblia inasema heshimu baba na mama.
The Bible says, honor your father and mother.
Usingoje kazi zimeharibika ndio mimi sikusikia baba, sikusikia mama.
Don't wait for works to be wrong. That's why I didn't listen to my parents.
Tachelewa mengi.
I was late in so many things.
Mungu hafurahii kuteseka kwa mwanadamu.
God doesn't rejoice when one is troubled.
Hata anasema hivyo katika Maombolezo.
And he says that in Lamentations.
Mimi sifurahii kuteseka kwa mwanadamu.
I'm not happy when man is grieved.
Anasema nijapohuzunisha tena nina rehemu.
He says when he grieves, he has compassion.
Haleluya.
Hallelujah.